Kidogo kidogo kidogo.
Mtazamaji wa Nia 24 TV, tupo katika godauni hili ambalo limeshika moto, limewaka moto, godauni ambalo linahifadhi pamba za kiwanda cha 21st Century, kiwanda hiki cha nguo cha hapa mkoani Morogoro. Hebu twende tukamsikilize kaimu kamanda wa jeshi la zimamoto na uokoaji hapa mkoani Morogoro anazungumziaje tukio hili.
Naitwa Inspector Ahmad Dadi, kaimu kamanda zimamoto mkoa wa Morogoro. Tumepata wito wa moto wa godown majira ya saa 7, tukaondoka. Tumefika eneo la tukio tukuta moto unawaka. Godown hili lilikuwa linahifadhia pamba na baadhi ya nguo za kiwanda cha Polista. Kwa hiyo tupo eneo la tukio, tunaendelea kupambana kuzima moto huu.
Lakini mpaka sasa tunapozungumzia ukiwa katika eneo la tukio, hali ikoje?
Kiujumla, kiasi kikubwa au moto umetapakaa katika godown lote. Kwa hapo tunachokifanya ni kupambana kuweza kudhibiti, na kwa sasa baada ya kuzima sehemu moja tunatoa mzigo nje, tunaenda kupambana mpaka kumaliza godown nzima. Ndicho kinachofanyika kwa sasa.
Ndicho kinachofanyika. Nini chanzo cha moto huu? Karibu.
Mpaka sasa tujabaini chanzo cha moto huo. Kwanza tunazima moto, baada ya hapo tutafanya uchunguzi kuweza kujua chanzo cha moto huo ni nini.
Majina naitwa Andrew Yesaya Bela, meneja mkuu wa chama kikuu cha ushirika mkoa wa Morogoro. Tumepata taarifa ya moto ambao umewaka kwenye magodoni yetu ambao tulikuwa tumempangishia 21 Century ambayo amehifadhi pamba kwa muda mrefu. Tulikuwa benki tukapata taarifa kwamba moto umewaka na tumefika eneo la tukio na tumewasiliana na fire, wamefika kwa wakati na wanaendelea kufanya jitihada zote kuhakikisha kwamba moto huu unazimika. Mpaka hivi sasa hatujapata maelezo yoyote ya kina kuhusu chanzo cha moto huu.
Hii ni Nia 24 TV, usisahau kusubscribe, kulike na comment. Mimi ni Samson Simon.
Hii ni Nia 24 TV. Usisahau kulike, comment, kushare na kusubscribe. Nia moja, taifa moja.